Kwa majina mimi naitwa Philemon Batamisaki Tibanenason. Nimezaliwa kule Bukoba, sehemu ya Nshamba, ndio tarafa yetu, na kijiji cha Kabale ndiko ambako niko kulia pale. Nikasoma shule ya msingi mahali pale pale ambayo wakati ule ilikuwa inaanza, siku hizi inaitwa Murutale, lakini imebadilisha majina mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kusoma hapo mpaka darasa la saba, sikuendelea darasa la sekondari kwa sababu mimi nilikuwa yatima, nilishindwa kupata fedha za mkopo kwa ajili ya hiyo, lakini nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani sikukaa chini, ikabidi nitafute ni njia gani, nikatafuta sekondari ambazo zina masomo ya jioni. Kwa hiyo nikaanza kusoma masomo ya jioni mpaka nikamaliza form 4, nikafanya mtihani form 5 kuingia form 6. Kana sasa nikienda huko, na wakati huo ninasikia mwito Mungu amekwisha kuniita, nitaenda mbali. Nikaamua kwamba nisome Kiingereza. Kwa hiyo nikasoma Kiingereza mpaka form 5. Kiingereza tu, sio neno jingine. Baadaye wakasema sasa uongeze hesabu, nikaongeza hesabu. Kwa hiyo masomo ya Kiingereza na hesabu hata leo hii ukinipeleka shuleni wanafunzi waweza wakanishinda. Hiyo ndio karama niliyopata. Sasa baada ya hapo sasa ya kumaliza hayo, ndio sasa nikasikia mwito wa kumtumikia Mungu. Kulikuwa na mvutano kidogo kati ya wanafamilia na mimi, maana tuna ukoo unaotokana na mambo ya uchifu chifu vile. Wakaona kama sasa wanakwenda kupotea, wanapotea, wanakwenda kufuata wazungu hivi na hivi. Lakini nashukuru kama marehemu dada yangu akanipigania akasema, bwana Yesu ameamua, hebu tumuone jinsi ya kwenda. Na kusema kweli Mungu akanisaidia mpaka hapo nikaenda katika mambo ya kusoma neno la Mungu na kujiendeleza. Na katika kujiendeleza pia Mungu naye akanifumbua macho namna gani ya kufanya. Niliposikia mwito kuja hapa Dar es Salaam, watu wengi walishtuka. Mtoto mdogo wewe, Dar es Salaam utafanyaje?
Hapo hujaoa.
Yeye bwana, hapo sijaoa. Utafanya vitu gani? Itakuwa hivi na hivi. Lakini mimi nikasema Mungu aliyeniita ataniongoza. Kitu cha kushangaza ambacho Mungu alikifanya, nikaenda kumtembelea mwinjilisti mmoja kuzungumza naye. Nikiwa mahali pake nyumbani kwake, nikaona maono. Eti Yesu ananiambia, anasema, unatazama, unaona shamba lile? Nikashtuka. Kafunga macho. Unaona shamba? Nikaona shamba ambalo lina miti, lakini sikuona matunda. Sasa nataka hilo shamba ulitunze mpaka nitakapokuja kupata mavuno. Nikashtuka. Kumwambia yule mwinjilisti ambaye nilikwenda kumtembelea, akasema Yesu anakuita wewe kumtumikia. Hilo shamba uliloona ni watu. Kutoka mahali pale pale ndipo nikaanza kutafuta Mungu anisaidie nifanyeje. Nimekwenda kusoma Tabora, nimekwenda kusoma katika vyuo vya Wapentekoste, lakini mwisho wake nikarudi kwa ajili ya utumishi. Sasa kitu cha kushangaza, nikaanza kazi ya Mungu pale mjini Bukoba mjini. Bwana, kilichonisaidia ni kwa sababu nilikuwa najua Kiswahili. Wakawa wanafikiri mimi si Mhaya, ni Mswahili. Kwa hiyo wananitukana hawajui kama vile. Lakini nikashukuru Mungu nikaanza kazi pale ambapo mpaka leo inaendelea sehemu za Katoma, hata kule Kiziwa nilikwenda mpaka huko Bwanja kuhubiri. Ninakwenda na baiskeli, kitu cha kushangaza. Mpaka Mungu alipo sasa hapa nikaja nikapata kuoa mke ambaye naye pia Mungu ilikuwa ni mambo ya ajabu sana. Huwa ninawaambia vijana kwamba Mungu Bwana, nikasema wakati huo kupata mke ilikuwa kazi. Bwana ni lazima muoe aliyeokoka. Nimekwenda mahali fulani, missionary alikuwa anafanya kazi, tulikuwa na missionary anafanya kazi ya uinjilisti, akasema bwana unifuate kesho uhubiri kanisani. Nikasema sawa. Ninafika pale sasa, unajua mila ya Kihaya kuwekea maji kwenye mikono. Huyo binti ambaye alikuwa mke wangu akaja mke wangu akaniwekea maji. Kasikia sauti inasema huyo ndio mke wako. Nikashika, huyu ni mke wangu, atasema hawa walokole ni wahuni. Anakuja kutafuta mke wakati anakuja kuhubiri. Nikamwambia Yesu, ninaomba uiache. Kwa hiyo sikumtazama, sikufanyaje. Usiku sikulala. Asubuhi mwinjilisti nikamwambia, huyo tu bwana, ngoja nije nimuite uzungumze naye. Nilisema neno moja tu, una mchumba? Akasema hapana.
Na kuchumbia. Yaani hiyo tu peke yake ikatosha. Sikuwa ninajua nitamapproach namna gani, na kweli Mungu ni mwaminifu. Nikafunga ndoa naye, tumekaa pamoja miaka 52. Mungu akamuita, sasa naendelea kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nikamwona Mungu jinsi alivyo ajabu. Ndio tulikuja pamoja huko na Dar es Salaam kumtumikia Mungu. Watu waliokuwa hawazai tukawaombea wakazaa. Wale walikuwa na mapepo yakatoka, hata waliokuwa ni vichaa. Kama tungelikuwa na mitambo kama siku hizi ambayo mnafanya hii pauliste, tungelikuwa na pauliste kubwa, lakini hatukuwa na mambo ya kupiga picha, hatukuwa na kitu kingine chochote. Hasa wamishonari wakaniuliza, wewe umepata wapi mafundisho ya demonology? Sema demonology, mimi nilijifunza katika chuo cha Biblia kwamba elimu ya mapepo ni demonology, lakini mapepo mimi siyajui. Na wewe ninakuuliza, wewe mapepo huyajui na wewe ni missionary? Wanakimbia. Kwa sababu mapepo, unajua nyakati zile wa mwisho wa kutoa mapepo haukuanza Ulaya, ulianza Afrika. Kwa hiyo kusema kweli, basi nikaendelea na kazi ya Mungu mpaka hapo nilipo. Na kitu ambacho naweza nikasema kwako mtangazaji, mimi niliamua kwamba niwe mnyenyekevu na niwe mwaminifu na mtu anayemwamini Mungu. Hiyo ndio mimi ikafanya, ndio maana mimi sina jina kubwa linalojulikana huko duniani. Hata wengine wanasema Johnson ni mzungu huyo, ni mtu gani? Mimi niliitwa Soni kwa sababu ni mtoto wa 19 kwa baba, ambaye mama akiwa mjamzito baba kafariki. Sasa nikasema naitwa Tibanenason kwa sababu ni baba siku ndiye mimi ndiye mwana halisi. Nikashika mpaka wengine walikuwa wanafikiri mimi ni mzungu, nikasema Mjerumani, nasema mimi ni Mjerumani wa Yesu. Bwana asifiwe sana.
Tumika miaka mingi na nyinyi ndo wahubiri pengine wa mwanzoni, kama jinsi ambavyo umesema kwamba hawakuwepo waliokoka wengi, hata kupata mke ilikuwa ni ngumu. Pengine ni magumu yapi ambayo mliyapitia kipindi chenu cha uinjilisti ukilinganisha na sasa hivi?
Kipindi chetu tuliyopitia, kwanza watu walikuwa hawaamini neno la Mungu. Wakristo walikuwa wanaogopa kwenda na Biblia hata kwenye basi au barabarani, kwamba maana walikuwa wanaulizwa na watu, wewe unasema Mungu alizaa, acha mambo. Kwa hiyo ilikuwa ni watu, ni mambo ya kwenda katika ukimya kimya na hofu. Kulikuwa hili neno hofu lilitawala. Lakini sasa Mungu akasema ngoja ngoja nije niondoe hofu. Tukaanza kuombea watu kupata watoto, kutolewa mapepo na mambo mengine. Ninakumbuka baba mmoja hapa alikuwa anafanya kazi custom. Sasa alikuwa ameoa mara tatu, akaenda kwa daktari kuhakikisha kwamba hivi kwa nini mimi sizai anavyosema. Daktari akamwambia, bwana wewe tumepima mbegu yako haina kitu. Haina kitu eh. Akatoka huko alikuwa anafanya kazi hapa leo, akaja kichwa kimepanda juu. Ndio akasema, nini mzee? Bwana nimeambiwa mimi nimekufa. Nimeambiwa kwamba mimi sina uwezo wa kuzaa. Wakasema acha bwana. Sisi tutakuombea na mke wako mtazaa watoto. Sasa wakosea akasema ulete mke wako tumuombee. Akasema mimi bwana kama ni bwana sitaki. Kwa hiyo wakaniambia kazi ndogo. Hata kama mke wake hataki, lakini kwa sababu mume wake huyu tumuombee huyu. Tukamwekea mikono. Tukamwombea mwezi wa kwanza wa tatu. Kuona mke wake amepata mimba, akazaa mtoto wa kiume. Akatoka hapo ile barabara hapa sasa, msitudanganye bwana, msitudanganye, mtume wetu hawezi kujibu kitu. Mimi nimekwenda kwa Yesu, Bwana Yesu, mke wangu sasa na mtoto bwana. Yesu usiniambie kitu, huyu Yesu ana uwezo. Ikatujengea sifa. Na naweza nikasema hivi, unajua tu kanisa la Temeke na la Lindi ni sisi ambao tulikuwa tunashughulikia mambo ya kuombea wagonjwa na kutoa mapepo katika watu. Na Mungu akajenga kazi yake. Leo hii unaweza ukasikia watu wanajitamba, hawajui tulianzia wapi. Hatukutaka kwenda kichwa, kwenda juu. Sisi ni watu. Punda alipombeba Yesu akaacha kuwa punda. Sasa alimbeba akamfikisha, halafu akaendelea kuwa punda. Kwa hiyo kulikuwa na vitisho vingi, lakini nguvu ya uponyaji. Alafu nakumbuka ikawa ile mikutano ya Big November iliyokuwa Jangwani.
Hiyo ndiyo ikapiga pasi, maana watu wanapeleka kwenye machela wanakuja wanatembea. Unaona, kulikuwa na mtu mmoja tena Mwanglikana alikuwa na Edmond John, na yeye aliombea watu, ila alikuwa ni mkali. Hiyo ndio lililokuwepo. Utafunga siku 3 nje nikuombee. Watu wanafunga, wanakuja, wanaombea, wanafunguliwa. Kwa hiyo Mungu akatuonyesha hivi kwamba si kanisa, ni Yesu anayeinuliwa. Kwa hiyo mimi nimemtumikia Mungu katika hali hiyo hiyo na kuona jinsi gani nimeona maendeleo ya kanisa hapa Dar es Salaam, hata katika Tanzania nzima. Mungu ameshuka katika jinsi mambo ya ajabu sana.
Okay, miongoni mwa mambo magumu mliopitia kipindi chenu ni yapi ambayo unaweza kuwa unakumbuka wakati wa utumishi?
Mambo tuliyopitia ya kwanza, tulikuwa hatuna ujuzi wa neno la Mungu. Maana yake ni kwamba tulikuwa hatuna walimu wa kutufundisha Mungu anasemaje, ahadi za Mungu zinakuwaje, na maisha ya watu wa Mungu yanapita wapi. Nikisema kwa neno rahisi, tulikuwa na magumu ya kubadilisha mioyo kutazama mbinguni na kutazama duniani. Kila mtu aliyekuwa ameokoka alimjua Mungu, mtu akaenda mbinguni. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetazamia kwamba hata nikisema majaribu, we unasemaje? Umejaribiwa wewe? Wewe umejaribiwaje? Kwa sababu tulikuwa tunafahamu mambo ya kiroho tu, haya kimwili yake.
Ya kimwili
Tena ukisema mambo ya kimwili, ndugu, usiseme mambo ya kimwili, mimi bwana, mimi nimeokoka. Yaani tukaonekana kama hatuna mwili, tuna roho peke yake. Sasa unajua Mungu yeye ni mwaminifu. Akaona utoto wetu huo auache, ila atupitishe katika hali za kutubadilisha. Kwa hiyo Mungu akatupeleka polepole, akatupitisha katika mambo magumu. Naweza nikasema hivi, ugumu wa maisha hauna historia, kwa sababu mwaka jana ni tofauti na mwaka huu. Lakini Mungu anajua mwaka gani ni mwaka gani ni mwaka gani. Unisamee nikisema hili neno. Kuna mwinjilisti mmoja aliandika hivi, kuna Mungu wa milimani juu, haleluya, haleluya, haleluya. Lakini kuna Mungu wa mabondeni, huku ukishuka haleluya tena haipo tena, unabakia kukukumia kwa sababu huko uliko kwenye furaha Mungu amekuteremsha, umekuja. Kwa hiyo tulikuwa hatuna ujuzi mwingi wa mambo ya kiroho, lakini ninachotaka kusema, mtumishi wa Mungu, hatukuwa na waongo wa kutudanganya. Hiyo ndio jambo la ajabu. Tulikuwa hatuna mafundisho, lakini waongo hawakuwepo. Ina maana Roho wa Mungu alikuwa amewashika watu kuwalinda katika uaminifu wao jinsi walivyo. Tulikuwa sisi hatujui mambo mengi ya kudanganya, awe ni mchungaji, awe ni mwinjilisti, awe ni mtu gani, anachokisema ni kimenyoka. Mungu alitupa neema, na kwa kweli kama neema hiyo isingelikuweko tungelipotea, wangelipotea wengi, kwa sababu tulikuwa hatujui. Hii Biblia ilikuwa unakuta katika kanisa moja kuna Biblia 5. Wanazipata wapi? Zina bei kubwa katika dunia hii. Wengine hao ndugu zetu wakatoka wasema we mpaka hiyo imeandikiwa imprimato kwamba imethibitishwa kwamba hiyo haina uongo. Lakini leo kila hapana. Kwa kweli Mungu alitusaidia.
Baadhi ya wainjilisti ambao ulikuwa unawafahamu kipindi kile mpaka wewe sasa unakuja kuwa askofu na mpaka unafikia hatua kufanya nini ya kustaafu, ambao ulikuwa unawafahamu, ambao ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kipindi chenu.
Kusema kweli wainjilisti walikuwepo, ila walikuwa wana mipaka ya kanisa. Hiyo ndio shida tuliyokuwa nayo. Hatukuwa na wainjilisti wa viwanjani. Waliotoka kwa viwanjani ni hao waliokuja kuona wakina Seruro, wakina nani, lakini wale wainjilisti wa kanisani tulikuwa nao ambao walikuwa wanamtumikia Mungu ni huyu ndugu yetu Kulola katika utumishi wake. Unajua yeye asili yake Kulola alikuwa ni mwandishi wa gazeti la Journalist, lakini Mungu akamkamata. Hakuwa na elimu kubwa, lakini kiroho chake kiliwasaidia watu wengi. Katika kuna huyu sasa marehemu wa Lazaro ambaye wakati huo ametokea, naye alikuwa mahali pale pale.
Walikuwepo akina Mabondo kama utakumbuka hao na baadhi, lakini hawakuwa watu wengi ambao wanajulikana katika kama jinsi hivyo. Maana wakati huu unajua hii publicity ya siku hizi ni kubwa, lakini wakati ule publicity haikuwa kubwa katika swala hili hili, lakini walikuwa wanapenya katika hii uinjilisti wa makanisani na mambo mbalimbali. Na halafu kitu ambacho naweza nikakisema, hao wainjilisti tunaowasema wa nyakati zile walikuwa katikati ya uchungaji na uinjilisti. Maana yake ni nini? Akitenda uinjilisti watu wanamuita mchungaji, kitu ambacho sio kweli. Mwinjilisti ni mwinjilisti hasa. Ni kweli anaweza akahubiri watu akaokoka akawabatiza kama ni kubatiza, lakini yeye sio mlezi wa kulea as such kama wachungaji. Sasa na wao wakiwaita hivyo wanashindwa kujinasua, wanakuwa ni lazima wakubali kufa na tai shingoni kama ofisa, hakuna jinsi. Lakini walikuwepo wainjilisti baadhi mbalimbali, watu mbalimbali, ila hawakujulikana sana kwa sababu ya zile kuta nne za kanisa. Hawakuwa nje ya kuta nne za kanisa kama hivi leo tunaweza tukasikia mtu yuko pale pale anaomba kibali, anafanya vitu gani na nini, lakini walikuwepo katika kiasi chao waliofanya kazi ambao Mungu aliwatumia katika nyakati za kusaidia.